Labda utuambie kwa ujumla kuhusu taasisi yenu.
Yeah. Taasisi yetu ni taasisi ya kimataifa ambayo ni taasisi ambayo makao makuu yako Marekani, katika mji wa Texas, na ni miongoni mwa matawi 180 duniani. Kwa Tanzania nayo pia tumejaliwa, tuna tawi letu ambalo liko hapa Dar es Salaam Mwenge, makao makuu. Lakini pia tuna baadhi ya matawi, kwa mfano Dodoma, karibuni tu hivi tunategemea kufungua tawi ambalo, lakini tushaanza shughuli kwa upande wa Dodoma. Lakini kwa kazi zetu nafikiri taasisi yetu imesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na inafanya shughuli zake.
Sawa sawa.
Lengo kuu ni kuweza kupunguza vitendo vya ubadhirifu katika jamii kwa ujumla kupitia taasisi, kupitia jamii mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Mnafanya kazi Tanzania nzima.
Pia tunafanya kazi Tanzania nzima.
Leo hii hapa tumekuwa na taarifa kutokea pale mkoani Morogoro.
Yeah.
Stendi ya mkoa wa Morogoro ambayo imekuwa ni miongoni mwa vyanzo vya mapato makubwa ya kiserikali, lakini kuna ubadhirifu pale ndani.
Ndio.
Matendo kama haya mnayaangaliaje?
Si kwa upande wetu kama tulivyosema awali, kwa mujibu wa sheria za Tanzania, wenye mandate ya kuweza kuchukua hatua ya uchunguzi, of course viko vyombo vimepewa mamlaka. Kwa mfano kama
Ndio.
Sawa.
TAKUKURU kwa upande wa Tanzania bara, ziko polisi wanaweza kufanya uchunguzi, ziko taasisi mbalimbali za kiserikali kwa upande wa sheria ya Tanzania.
Ndio.
Lakini sisi zaidi tumejikita katika utoaji wa elimu, namna bora ya kudhibiti, kwanza katika kudhibiti fraudi kutokutokea, lakini pia kuweza kugundua ikitokea. Lakini baada ya kugundua pia iko nafasi nyingine ya kufanya uchunguzi ambao sasa kwenda kubaini na kuchukua hatua. Sasa sisi tumejikita zaidi kwa upande wa Tanzania katika kutoa hiyo elimu, kutengeneza mbinu namna gani mbinu bora zinaweza kusaidia katika kuzuia, na zaidi ya asilimia yetu kubwa ipo katika kuzuia kuliko kupambana.
Sawa. Mwenye kufanya fraud, udanganyifu, ubadhirifu huwa anajipanga. Sasa mbinu gani huwa zinatumika kudhibiti ubadhirifu huo?
Yeah. Kama nilivyosema awali, mbinu ya mwanzo ni kuzuia. Kwa hiyo inahitajika taaluma kwanza katika kuzuia, ambayo ni eneo kubwa sana, karibu 70% ya kudhibiti ni uelewa, watu kuwa uelewa. Inaweza kuwa time nyingine watu wana commit fraud bila kujua katika taasisi.
Sawa sawa.
Na fraud inaweza kutokea kwa watendaji wa ndani, lakini pia hata wa nje walikopo nje. Tumeona sasa hivi watu hawatumii kwenye mabenki, watu hawatumii bunduki, lakini wanaweza kuwa yuko nyumbani kwake akakomiti fraud kuweza kuhamisha fedha kutoka akaunti moja kwenda katika akaunti nyingine, na si mtendaji wa ndani. Kwa hiyo inahitaji taaluma namna gani ya kuprevent vitendo kama hivi, lakini hata katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo elimu ndio nguzo kubwa sana ya watu wapatiwe elimu, na ukitengeneza elimu maana kwanza unatengeneza hofu kwa watu wengine, kwa hapa nitagundulika wakati nikikomiti masuala ya udanganyifu. Lakini pia kwa wale ambao wako katika taasisi, kwa mfano kuna watendaji wote katika taasisi, kuanzia bodi, taasisi ambayo ina bodi, board of directors, management, watendaji wa kawaida, wote wana kazi ya udhibiti. Kwa hiyo hapa tunaona kuna gap ambayo watu wengi hawana taaluma kwenda katika board of directors. Utajua wana role, karibu asilimia kubwa ya kazi yao ni ku prevent na vitendo hivyo ubadhilifu. Kwa hiyo utakuta kuna hizo gap, namna ya kuweza kusimamia, kuwa na miongozo thabiti, kuwa na tools za kufanya analysis, kuna tools za kuweza kuprevent.
Sawa sawa.
Kwa hii sisi tunatoa taaluma zaidi katika namna gani ya kuweza kudhibiti, lakini ikitokezea pia namna gani unaweza kugundua sasa, kwa sababu unaweza kuweka hatua ya kwanza ya kudhibiti ikafeli. Kwa mfano hapa tuseme kwenye akaunti tunasema tuna control moja ya kufanya Segregation of duty, yani kugawana madaraka, kazi moja asifanye mtu mmoja, lakini mkikoludi hapa, maana yake hii control mnaiharibu.
Madaraka.
Sasa ifike pale sasa kuweza kugundua sasa hawa TR wamekoludi, kuna fraud hii ime. Kwa hiyo kinahitajika elimu namna gani ya kuweza kuprevent, namna gani tunaweza
Hapo kwenye elimu sasa ndipo ambapo pengine imewapelekea kuandaa hili kongamano ili kutoa elimu katika jamii.
naam.
Ni vipengele gani hasa ambavyo mnavigusia kwenye kutoa hizi elimu, ukizingatia ama ukirejelea kongamano ambalo mnaelekea kulifanya?
Ya kauli mbiu yetu ni kutengeneza collaborative approach, yani kutengeneza mbinu za pamoja ya
Ndio.
Okay.
kuweza kuunganisha watu kutoka kwenye serikali na public sector kuona namna gani tunaweza wakadhibiti, kuona mpango wa pamoja. Tunaona sasa hivi ukiangalia sasa hivi hatuna approach ya pamoja. Unaweza kuona mkaguzi amekagua, anatoa taarifa, lakini anakuja sasa labda TAKUKURU anaanza upya bila kuangalia kile ambacho, au anaweza kuwa akasema hichi hapana, sikikubali kutokana na hivi namna, aidha pengine mbinu ambayo iliyotumika katika kukusanya ushahidi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hata yeye akipeleka kwa DPP, mwanasheria huyo mtu ambaye wa TAKUKURU, naye TAKUKURU anaweza kusema hapana, labda kuna vitu vimekosekana katika ushahidi, kwa hiyo siwezi kuendelea na hii kesi.
Okay.
Nayo pia DPP nayo inapeleka mahakamani. Kwa ukiangalia huu utaratibu wote, tunaangalia namna bora sasa hivi vyombo vinaweza kushirikiana katika kiwango gani.
Okay.
Kwa hilo ni moja. Lakini la pili, elimu ni kitu muhimu sana. Kwa mfano, fraudi zinabadilika, tunatengeneza shape mpya kila siku. Technology, mazingira yanapelekea fraudi kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tunatoa elimu namna bora ya kuweza kupambana au kudhibiti fraudi ambazo zinaweza kutokea katika mitandao, labda katika tehama.
Okay.
Sasa hivi kuna artificial intelligence inaweza katumika kuweza kubuni chochote ambacho kinaweza kutokea, fraud ikaweza kutokea.
Ndio.
Lakini kwa kutumia hiyo artificial intelligence tunaweza kudhibiti sasa ile fraud ambayo inaweza kutokezea. Kwa hiyo ni maeneo mengi katika miradi ya maendeleo, namna gani tunaweza kudhibiti. Na ukiangalia taaluma ambayo imeshiba katika hii profession yetu
Ndio.
ina maeneo mengi ambayo muhimu yanagusa namna gani ya kuweza kuprevent hiyo fraud, namna gani unaweza kudictate kwa maana kugundua, namna gani pia unaweza kurespond kwa maana kufanya hizo investigation ili kuweza sasa kubaini kile kilichofanyika. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana ambayo tunaenda kuyadiscuss pale, zaidi ya teknoloji na
Sawa sawa.
Sawa sawa.
miradi ya maendeleo.
Kwa kumalizia, pengine unaweza ukatuambia kongamano linafanyika lini na wapi na ni kina nani wadau muhimu ambao hawawezi kukosa katika kongamano hili?
Kwanza ili kongamano la East Africa, na tunategemea kwanza makao makuu Marekani watakuwa kuna washiriki ambao watakuja kuanzia na kwanza uongozi wa hii taasisi makao makuu.
Ndio.
Lakini pia kwa wadau wetu wa East Africa tuna wadau wengi ambao tunashirikiana katika hivi kazi, lakini pia kuna wanachama ambao sisi ni association, professional association.
Ndio.
Kwa tuna wanachama wengi ambao tumewasajili, na wanachama hawatoki katika professional moja. Kuna wengine maengineer, nako pia kuna fraud ambazo zinatokea. Kuna wengine waandishi wa habari wapo ambao ni memba wetu, kuna wengine ni maodita, wengine watu wa TAKUKURU wako ambao kutoka sekta tofauti, wako watu wa IT kila pale. Kwa hiyo hawa wote ni wadau muhimu ambao watashiriki, lakini pia tutafanya kwa kushirikiana na wenzetu ofisi ya msajili hazina Zanzibar.
Sawa.
Tunashukuru sana, karibuni hapa tuliingia nao MOU na namna gani tuweza eneo moja ni hili la kuweza kufanya sasa hizi haya makongamano, kufanya elimu, kutoa elimu kwa washiriki mbalimbali, lakini kwa sababu yeye ana roli ya kuweza kusimamia mashirika ya umma, Na sisi tunachoamini, ukiwa na taaluma ambayo ya ubobezi ambayo inaitwa Certified Fraud Examiner ambayo inatambulika duniani, inaweza kupunguza vitendo vya udanganyifu katika taasisi yako kwa 50%. Kwa hiyo ni watu muhimu sana,
Sawa sawa.
Sawa sawa.
na mpaka sasa hivi tuna idadi ndogo sana kwa Tanzania ukilinganisha na nchi nyingi, na ni professional ambayo very marketable duniani.
Okay.
Inalipa vizuri na wanahitajika sana hawa watu ambao wenye hii taaluma.
Sawa sawa. Na watu wanasomea katika vyuo ambavyo tunavyo hapa nchini?
Ya mpaka sasa hivi chuo hatujaanza chuo, lakini tuna taasisi ambayo tumeingia nayo MOU, kwa mfano School of Law upande wa Zanzibar, lakini pia nafikiri upande wa bara tuko katika hatua ya mwisho.
Okay.
Lengo hasa ni kutoa hii taaluma, na hii taaluma zamani ilikuwa kwa mfano wenzetu TRA walikuwa kuwatoa, wana vitengo vao vya investigation, walikuwa wanatoa wataalamu wao wanaopeleka Marekani. Sasa hivi kwa sababu tayari kuna wataalamu hapa wanasomesha, kwa hiyo watu wengi wanabakia ndani, tunawasomesha wenyewe kwa sababu tayari kuna watu wana taaluma wako certified fraud examiner na wengine ni certified trainer already, wamekuwa trainer, wamekuwa certified trainer duniani.
Okay.
Kwa hiyo tunaandaa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama chapter Tanzania tunafanya kila baada ya miezi mitatu tunatengeneza program maalum za kuwatengeneza hawa watu, ingawa bado ni wachache na mahitaji ni
Sawa sawa. Ni makubwa.
Makubwa.
makubwa, kwa sababu hata taasisi za kimataifa leo hapa tunaletewa, wanahitajiwa, kuna request zinakuja ambazo wanahitaji watu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi katika taasisi za kimataifa, hasa zinapokuja kazi ziko hii ukanda wa Afrika. Mimi binafsi kuna kazi za AU, UN wanakuja wanatuletea hizo nafasi ya
Hakika ni fursa.
Sasa tunakushukuru sana Ali na tunawatakia kila la heri.
kufanya hizo kazi. Asante.
Ni kazi nzuri kudhibiti udanganyifu ambao unaendelea katika jamii zetu. Umetuambia kongamano ni tarehe 24 hadi tarehe 27 na litafanyika visiwani Zanzibar February.
Ya February ya Zanzibar.
Okay.
Yeah.
Sasa karibu tena ndani ya Alasiri kwa
Na mgeni rasmi atakuwa tunategemea waziri wa fedha na waziri wa ofisi ya Rais, fedha na mipango wa serikali ya mapinduzi Zanzibar.
Okay. Ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa karibu tena ndani ya Alasiri kwa mara nyingine.
Yeah. Asante sana.
Anaitwa Ali Mabruk Juma, ni rais wa taasisi ya wataalamu wa udhibiti na udanganyifu hapa Tanzania, na tumezungumza mengi sana, lakini kubwa ni kuelekea kongamano watakalolifanya tarehe 24 hadi tarehe 27 visiwani Zanzibar. Kongamano ambalo lengo ni kutoa elimu hasa kwa wadau kuweza kuzuia matukio ya udanganyifu ambayo yanaendelea katika jamii zetu.